Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diamond anaenda kukosa wanawake sasa.
Anaishiwa. Zari jana ameweza ku surprise.
Hamisa naye leo katu surprise.
Hamisa naye katu surprise. Sasa jamani, kwa manake bado tu Tanasha. Kwa hiyo Tanasha naye akija kutangaza
Tanasha yule hatuna wasiwasi naye kwa sababu yeye ameshasema kwamba hawezi kurudi nyuma.
Maana kasha move on.
Kasha move on.
Hawezi, hakunaga mtu ambaye akishakwambia onza kashangaa anabadilisha maamuzi. Kwa sababu bana, kwa unajua nini? Na sisi tulisema kwamba Diamond ili aweze kuoa hawa wanawake wataanza kumtetemesha.
Waolewe wote.
Yaani waolewe wote.
Jana tunakumbuka kabisa kwamba Zari the Boss Lady aliweza kutangaza kwamba yeye bwana kapata mwanaume. Au sio?
Yeah.
Yule mwanaume alijitangaza mwenyewe, lakini Zari akaja akatuthibitishia Kwamba ni kweli.
kwamba ni kweli. Okay.
Yule jamaa Frederick Nuamah Wana date naye kwa sababu alimwambia kwamba thank you baby.
Nuamah.
Na akasema kwamba asante pia kwa kunipenda jinsi ambavyo napaswa au nastahili kupendwa. Manake kashapata wa kumpenda jinsi ambavyo anastahili au alitaka kupendwa Kina Diamond wote
kabisa. walikuwa Wanacheza cheza tu bize.
wanacheza tu.
Yaani unajua Diamond mambo ni mengi sana. Ndio maana Manda ya kwanza kupenda, afu mtu anawaza mambo mengi, anataka afungue record label Kenya, afungue si nini nini, radio si wapi, apeleke wapi.
mambo ya kwanza kupenda.
Yaani ana mambo mengi. Ndio maana hata Harmonize mdogo wake anasema kwamba hivi ana mambo mengi, ni kawaida sana kukopi kwa sababu kichwa kimeshajaa. Yaani kichwa kwa kufikia kwanza kumpenda mtu, kushow love, si mwenyewe, si baby, si nini nini. Unakuta anapata hata siku tatu za mapumziko ya kuwa free na familia yake, lakini siku zingine zote ni kazi kazi.
Kazi, kazi.
Kwa ule upendo unakuwa haupo.
Kwa hiyo inawezekana hata Tanasha si kwamba Diamond alikuwa ampendi, alikuwa anampenda, labda alikuwa busy sana. Tanasha akasema mbona huyu mtu kama mtu ana lose interest na mimi, anarudi amechoka. Unakuta sometimes hata hafanyi tendo la ndoa.
Anamkaushia.
Tanasha anaanza kusema amerudi, ame lose interest.
Kwa mimi nimekuja kwako hapa kuangalia nyumba yako, au mimi sikuja kwako kwa ajili ya ni aje.
Jamaa amenyamaza.
Jamaa mniache basi. Wewe vipi?
Kumbe kachoka.
Kumbe kachoka, mambo ni mengi.
Tanasha anasema sio wewe mwanaume kashaanza ku lose interest.
Mbona mwanzoni ulikuwa hivi? Kipindi unanitongoza ulikuwa unanipenda sana.
Kumbe anahangaikia tuzo.
Kumbe mtu mwingine anatafuta matuzo ya BET huko Mafrima manini huko afu.
Kwa hiyo mambo jamani ni moto. Hamisa Mobetto naye bwana kaibuka na kipya.
Naye
tunafahamu kabisa kwamba alikuwa anasema kwamba hata Mwijaku pia alishagawahi kusema kwamba Hamisa Mobetto hana bwana.
Yeah, yupo single.
Yupo single na mwanaume yote ambaye atajitokeza atasema akasema kwamba mimi nataka niwe na Hamisa, basi anatakiwa aende nyumbani akajitambulishe moja kwa moja kabla hata hawajafanya naye tendo la ndoa
kabisa. Hata Hamisa pia unajua aliongea kipindi kile wako Iringa na Vunja Bei, aliweza kufanyia interview akasema alipomwongelea Tanasha kwa mara ya kwanza akasema kwamba ya kwa mimi nipo single.
Nipo single.
Nipo single.
Sasa imekuwaje bwana?
Umeona?
Naona ni amepata hivi karibuni bwana.
Kwa Zari jana kuonyesha kwamba ikasambaa mtandaoni, Zari ana mshikaji.
Hamisa akajibu.
Na yeye Hamisa akajibu na mimi tayari na mshikaji.
Sasa ameposti video hiyo ambayo unaiona hapo anacheza cheza na nini, alafu akaja akaandika kwamba Hamisa sasa unaanza huyu sio yeye, amekuja kumjibu, anasema kwamba afu unasema upo single jamani. Kweli?
Okay. Shabiki huyo.
Anamwambia sasa Hamisa kwamba Hamisa huo mshepu wote. Alafu anasema Alafu anasema upo single.
Uko vizuri hivyo. Okay.
Kweli? Akasema naonea huruma boys wote walioko DM. Walioko kule DM kule Anasema kwamba kila siku wanalala kwa mawazo sana.
Wanaumia sana. Wanaumia.
Wanaumia.
Unaenda Kweli, kwa
Kwamba sasa mimi nitakubaliwa kweli? Nimeshapiga voko nitakubaliwa kweli?
Okay.
Sasa Hamisa Mobetto akaja akamjibu shabiki kumwambia kwamba sasa hivi nipo kwenye mahusiano mwaya, alafu akaweka vimoji fulani vya makopa kopa
Ya love kwamba nipo kwenye upendo tayari. Sasa hapo manake ule usingo tulikuwa anausema kila siku nipo single, nipo single, leo kaamua kupungua kwamba yupo.
Kwa maana yake kumbe hata Diamond hana chake pale.
Wenda au yupo kwenye mahusiano na Simba. Labda ni Simba mwenyewe kamrudia au vipi, au yupo mengine kabisa ambao sisi hatujawahi kuyafikiria. Manake ni tukio kubwa sana. Kwa Diamond ili awe free hawa mdada wa same time. Yaani wenyewe wameshatangaza tangaza si na mchumba, si na mpenzi na nini. Yeye aoe. Yeye asitangaze. Yaani aende moja kwa moja amchukue pap pap. Yaani ni kuweka kuchukua huko ndio kwenye mjengo, maisha yaendelee mengine. La sivyo Atakuwa anaugulia mapicha. Unajua yani hata kama ukiwa mnyama gani, yani yale mapicha picha unaweza kuona mara Zari yupo kwa na mshikaji wake wanaogelea. Kuna watu wanakutaji.
Alafu anaenda na Tiffah.
Yupo na kina Tiffah, mshikaji linawabeba watoto wale.
Alafu lady Zari na
Tiffah, Tiffah. Alafu mtoto wangu anabebwa na jamaa gani tena huyo si nini? Unaumia, watu wanaanza kutagi. Unaona wakina Tiffah na furaha, wana baba mwingine, wana step father. Wewe vipi upo tu madale pale unapiga magoma. Kwa lazima ujisikie vibaya. Unamwona Dylan yupo na mshikaji mwingine ambebwa pale, wanatembea kwa supermarket, vipi dogo, si nini? Hamisa. Kwa lazima ujisikie vibaya. Kama hapa ni katangaza, basi Diamond nitakiwa apige tukio kubwa sana. Yaani yeye ni kufunga ndoa. Ambao ndo alisema kwamba tunaweza kukaa hata wiki nzima tunakula burudani. Tunakula mziki, msosi nini wiki nzima au wiki mbili.
Ikawa kabisa ni siku ya serikali.
Mapumziko wiki nzima ni kwa sababu ni ndoa ya msanii mkubwa.
Mtu hamna kwenda kazini.
Atakuwa amepewa heshima kubwa sana. Hii, chi. Unasikia chi. Unasikia ye baba, yani ndio ndo hapo sasa naanza kusikiza. Anogolai nyingi sana hapo, yani itakuwa ni nyingi sana, watu watalalamika, yani yeye ni nani? Kwa nini yeye mpaka tupumzike kwa sababu ya mtu fulani kufanya anafunga ndoa? Anakuwa amelipia mapato serikalini kwamba mimi bana, hizi siku nitakuwa watu wasifanye kazi, nitakuwa tufanye tukio kubwa sana, akisaidiwa na Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa mstaafu. Mbona inafanyika tukio, watu hawaendi kazi, Dar es Salaam wote hamna kufanya kazi, wanapumzika kwanza. Ni sherehe ya Simba, Kila mtu ale vizuri, au Diamond anaweza hata akatumia ule uwanja hata Uhuru ule wote, watu wanakula bure.
Kila mmoja nyumbani apike kipunga.
Inawezekana kwa sababu si unajua ni maamuzi tu, hata kama watu of course yule ni mdogo ule ule ukapewa taifa watu 60,000.
Uwanja Uhuru unaweza usitoshe. Ukapewa taifa.
Ni maamuzi tu yani, ni Simba, si pesa ipo. Kwa bana, na yule hapa katangaza na mtu wake.
Na bwana akatangaza kwamba sasa hivi niko kwenye mahusiano mwaya. Hizo mastaa wanayumba.
No.
Kesho akija kufanya interview.
Wanachanganya nipo single. Yaani maana yake unajikuta kapata mshikaji amemwaminia, sema amemwaminisha kwamba mimi na wewe tuko hivi na hivi na hivi na hivi, lazima tufike sehemu fulani. Kakishamvuruga tu hata siku moja, next time kwenye interview, kwanza kwa natamani interview sana afanyie yote ili aulize vipi tu tuliona bana uweza kuposti na ukamjibu shabiki yako mmoja, shabiki yako kwamba sasa hivi upo kwenye mahusiano vipi, tunaweza kumjua shemeji?
Kwenye interview.
Hapana, yule sio shemeji wala nini, niko tu nipo single, mimi bado nipo single. Ili yule jamaa asikie ile interview aumie, sema da, kwa anajitangaza ipo single, maana yake anataka nini tena? Nataka tena apate mshikaji mwingine. Lakini ndio hivyo, yeye kashaamua, kashatangaza yupo single na haitakiwi muingilie kwenye maisha yake.
Kweli.
Kwa hiyo hapa jamaa bana, hongera sana kwa kupata mrembo kama huyu, maana ni watu wengi sana wana hiyo bahati.
Tunataka kumjua bwana, lakini
Ila tumjue shem,
Hamisa ndo hivyo sasa hataki.
tunataka ila sisi tunataka tumjue na huyo shem tutamjua tu sisi ndio maspy, international spy.
Tutafanya juu chini.
Lakini sasa unajua na huyo mtu anayekuwa na Hamisa kidogo nitakiwa awe unakuwa na msongo wa mawazo. Je, ikitokea Nasibu Diamond Platnumz, Nevala si Evala akamtaka akamuita njoo uchukue labda hela ya nini nini, utajisikiaje? Kwa lazima mtu akae na stress sasa da
Na lazima vitu kama hivyo ujiandae kwanza kisaikolojia.
kwamba ujijenge mapema kwanza kabla ya kwamba nai sawa.
Kwamba huyu ambaye naenda kudate naye ni mwanamke na wanawake aga waeleweki.
Alishazaa na Majizo, mtu mwenye pesa zake, amezaa na Simba mwenye pesa zake.
Aisha Simba, mimi ninaenda nina nini cha ziada cha kumshika?
Labda jamaa akuta linawafunika wote wale wote, ni Majizo na Diamond, mjichanganye sehemu moja, mkusanye hela zenu. Mkuta ni tajiri mmoja tu alifanya biashara la madini.
Haya, hataki kujulikana.
Haitaki kujulikana, ni kama tu alivyokuwa Making Bai. Ndio hivyo kuta mafanya biashara yenye pesa zao.
Kweli kabisa. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.